Nikiangalia.
Na mtazamaji, karibu kwenye awamu ya pili ya Westv Staftahi. Kama nilivyokueleza awali kwamba tungeungana naye Bi Jessica Weko ambaye ni afisa mkuu katika idara ya uzalishaji wa mifugo, huduma za mifugo na vilevile maendeleo ya uvuvi kutoka kaunti ya Kakamega, na yupo studioni. Nimpe nafasi ajitambulishe kwako, anatoka wapi na anafanya nini haswa. Karibu sana Bi Jessica.
Asante sana. Kwa majina uliosema naitwa Jessica Wekuwe Songa, natoka Kakamega County. Mimi ni Chief Officer wa Livestock Production, Veterinary Services na Fisheries Development. Yeah.
Tangu uingie afisini kipindi hiki kazi imekuwaje?
Kazi ipo na ni mingi sana. Kazi ipo na ni mingi. Wakulima wanataka kufundishwa, wakulima wanataka kujua nini inaendelea, watu wanataka, tunasema service delivery. Kwa hivyo sisi kazi ni mingi sababu tuna focus mainly ku make sure that tunapeana good service to our farmers. Yeah.
Katika wadhifa wako wa kuwa afisa mkuu ama chief officer, majukumu yako labda ni yepi kumwelewesha mtazamaji? Manake mambo hayo ugatuzi yamekuja na mambo mengi sana.
Kabisa. Tuseme ni mtu wa mkono wa ministry. Kwa kila ministry ama tuseme department wa county government, mkubwa wake huitwa CCM ama waziri.
Naam.
Waziri naye ni overall overview, yeye ni mkubwa, yani hafanyi kazi mwenyewe. Yeye ni ku advise, kuangalia kunaendaje, what is going on, an overview.
Naam.
Ule anafanya kazi sasa chini yake ni chief officer, mwenye sasa ni mimi wanaita katibu mkuu. Chief officer ndo ukiona sana sana ndo engine ya department. Chief officer mara mingi atakuwa technical staff, yule mwenye anajua ujuzi wa kufanya kazi, jinsi ya kufanya kazi, ajue mambo ya HR, relationship ya wastaff wake. And that's why for example kwa county government tuko na body inaitwa ile inaandika watu, na wale watu wanakaa pale kwa hiyo board ni chief officers. So wako na ile mamlaka ya kufanya even interviews na kupromote watu, na kama kuna discipline, it's chief officers wanakaa wanaangalia kuna discipline fulani, wanakaa kwa committee tunaita CHIRAC.
Naam.
Pale committee ya CHIRAC pale ndo penye maslahi ya wafanyikazi inaangaliliwa. Promotions, kama wanataka training, kama kuna shida mahali fulani, ni machief officer wanakaa wanatatua hayo mambo yote. Yeah, so niseme tu kwa ufupi ndo engine ya department. Yeah.
Na tukizungumzia hapa kwenye idara hii ya uzalishaji wa mifugo, mnaangazia nini haswa?
Inaitwa livestock production.
Naam.
Uzalishaji wa mifugo ni nini haswa? Ku make sure ya kwamba tunapata the right breeds, yani tupate mifugo wa quality mzuri. Unaelewa?
Naam.
For example, kuna mifugo wa tuseme nini? Tuseme kama ng'ombe wa kuzalisha maziwa. Kuna aina tofauti tofauti, kuna Friesian, kuna Ayrshire na mengine mengineyo. Kazi sana sana ya department ni ku make sure tunapata ile mbegu mzuri ifikie ule mkulima, a make sure saa zile anapata ile mbegu. Sasa hiyo ni AI, artificial insemination.
Naam.
Anapata mbegu mzuri yenye iko na quality mzuri na manufaa mazuri. Ile mbegu yenye ukipata ule mfugo unapata inakuwa strong, haipati maradhi mengi for example, na haikui deformed.
Naam.
Yani in short, production tunataka tupate mifugo walio healthy na wale wanaweza toa chakula mzuri kwa wakulima wetu. Yeah.
Kwa hivyo ina maana kwamba wananchi lazima waweze kukumbatia kilimo cha ufugaji haswa. Naam, na tukizungumzia mambo haya ya ufugaji, manake mkiwa pale ndio mnapanga, lakini hawana wa kukumbatia shughuli hii nzima, inakuwa ni kama unafanya kazi bure. Na utakumbuka kwamba siku ya Jumatatu tumeweza kuadhimisha siku ya vijana ulimwenguni, na ilivyo sasa hivi unaweza kubaliana nami kwamba haswa sana barani Afrika, mataifa mengi sana vijana wamejaa mori, wanataka sijui ni ajira ama nini. Tukizungumzia swala hili la ufugaji, manake vijana hawa mojawapo sababu ambazo zinafanya wakule mori ni kwamba hamna ajira, na mnasema kwamba waweze kukumbatia mambo kama ya ufugaji. Sijui katika kaunti ya Kakamega vijana wameweza kukumbatia mambo ya kilimo hasa ufugaji?
Kaunti ya Kakamega iko very keen na vijana. Ukiangalia sana manifesto ya gavana wangu Fernandes Barasa, ametilia mkazo sana kwa youth.
Naam.
Na amesema 30% ya kazi lazima iende youth. Mambo ya hata kama ni ajira, mostly ni mayouth wanaangaliwa. Juzi ukiona kulikuwa na walikuwa wanapeana msaada grants kwa 60 groups, in the 60 wards. Kakamega County tuko na wards 60.
Naam.
Governor akatoa pesa grants kupatia kikundi kwa kila ward alikuwa anapeana 15 groups. Groups 15. Kwa hizo groups 15 wali make sure 30% ni mayouth. Unapata 50,000, unapata afisa or specialists wa extension services wanakuja pale wanakupatia ideas jinsi ya kutumia zile pesa.
Naam.
Kwa hivyo ukiangalia kwa karibu sana Kakamega County, kiongozi wetu ana focus kwa youth na anawajali sana. Ukiangalia hata tukienda kwa tenders, iko very clear, tukifanya advertisement wana specialize space ya youth na vulnerable groups, tuseme wamama ama vilema, unanielewa? Kwa hivyo hata pale tenda tunawawekea mahali pao. Ukikuja utawekewa hii ni ya youth and the vulnerable groups. Na pia ukiangalia kwa karibu sana tuko na microfinance. Pale pia wameambiwa clearly mupatie vijana loans ndogo ndogo ili waweze kujimudu, na sana sana kwa kilimo. Kuna pia mashirika tunafanya in partnerships na Kakamega County. Na hizo ushirika zikikuja, first thing tukipeana, hata kama ni staff wanataka kuwa support extension services ama wakulima, wako very keen ku make sure that youths wako pale. Na kuna particular ushirika nayo hata haideal na watu wengine isipokuwa youths. Kwa hivyo Kakamega County sisi tuko mbele kwa mstari ya mbele ku make sure Gen Zs, wacha tuwaite Gen Zs, mambo yao inaangaliwa kwa karibu. Yeah.
Na je, tayari wako tayari kukumbatia kilimo? Manake wengi watakwambia kwamba wanataka zile kazi za afisi.
Wacha nikwambie dadangu, siku zetu ndo tulikuwa tunajua umuhimu wa kilimo.
Naam.
Tulikuwa tunajua tunasoma, ukisha graduate utafute white collar job. Juzi nikikaa pale kwa kikao fulani ilikuwa tunafanya training, tunawaita service providers. What do we mean by that? Yani tuna partnerships na various watu kama ABDP, FAO, World Bank, na tumekuja through the governor and amesukuma wakuje hapo ground. Na kitu ya muhimu pale tulikuwa tuna train service providers across the whole, tuko na 12 sub counties Kakamega County. Tumepata service providers across the 12 sub counties. Nikiwaangalia most of them were youth. In fact 90% were youth. Na nikawaambia, mna bahati sana nyinyi mlijua utamu wa ukulima mkiwa hii miaka. Sisi siku zetu hatukuwa tunajua ukulima, tulikuwa tunaona ni chafu, unajua matope, wajua.
Naam.
But saizi narrative imechange. Nguzo ya economy ya Kenya na dunia mzima ni ukulima.
Naam.
Na hiyo sasa nimeona wa vijana wetu wameshajulishwa, kuna a lot of capacity building. Hii capacity building imefanya vijana wetu washajijua, washagundua kwamba ukulima ndio njia ya kuendelea mbele.
Naam.
Kwa mfano mwingine hapo kuna kitu inaitwa KDDC. Inaitwa Kakamega Dairy Development Corporation. Ni entity ya county government ya Kakamega na kazi yake kabisa ni ku make sure wana promote dairy farming in Kakamega. Watu wengi wana supply, wenye wana supply pale chakula cha ng'ombe ni mayouths. Na wenyewe wengi wao hata wasichana wako pale ndo wa leaders. Ukiona kuna chair lady pale, kuna mrembo ako pale amekaa pale, yake anakaa mzuri sana, lakini asubuhi na mapema anaamkia shambani, ana make sure pale ameenda kupalilia zile chakula cha ng'ombe, anatuletea, tunampea pesa.
Naam.
Kwa hivyo Kakamega County vijana pale wameamka sana na ukulima ndo njia, na wamejua hiyo siri.
Naam. Shukran sana Bi Jessica.
Yeah.
Tukiachana hayo, hebu zungumzia mpango huu wa kaunti ya Kakamega wa One Cow Initiative. Unahusu nini?
One Cow Initiative ni ina promote dairy farming. Tuna Kakamega County na uongozi wa mkubwa wetu tulipata ushauri wa ku make sure tunafanya dairy farming huku. Sasa kusupport mkulima, government ikaenda ikanunua ng'ombe wa hali ya juu, ikaleta ina identify individuals wenye wako na wanahitaji Wako willing kufanya hiyo kazi ya kufanya ukulima dairy, wanapewa ile ng'ombe.
Mhm.
But kabla wapewe hiyo ng'ombe, unaenda through interview, unakuwa interviewed, na kuna pia standards lazima ufikie. Kwa mfano, lazima upande an acre of napier grass ama chakula cha ng'ombe ili kikuwe chakula utakuwa unalisha hiyo ng'ombe.
Mhm. Mhm.
Sasa ukishaenda training na tuko na watu wetu afisa pale paka ward level ndio wanakuja pale ku make sure number one, ule mtu tunaenda kupatia hiyo ng'ombe ni mkazi wa pale.
Mhm.
Eh? Akisha confirm hiyo, aconfirm ako na mahali 1 acre ile atapanda hiyo chakula na angalie na sasa waanze kumtrain. Ukisha qualify tunakupatia ile ng'ombe.
Mhm.
Ukipewa ng'ombe watakuwalk through the journey. Tuko na extension services across the county.
Mhm.
Utatembea na maafisa wa serikali waku make sure unajua nini inaendelea, uzingatia yale ile umefundishwa ku make sure production ya maziwa inaenda juu. Saa zile ule ng'ombe anazaa mtoto, hiyo ndama una pass over kwa the next deserving person.
Mhm.
Umenipata?
Mhm.
Ukirealize ng'ombe ni expensive, si kila mtu anaweza pata, sio kama kuku.
Mhm.
Kwa hivyo tulikuwa very keen ku make sure that watu wetu wale wa chini pale, wale yani wana mapato ya chini zaidi, wanapata nafasi ya kupata ng'ombe mzuri wa maziwa, pia na wafundishwe kwa free.
Mhm.
Ni free kabisa, kila kitu ni free.
Mhm. Naam, na umezungumzia pale kwamba watu ambao wana mapato ya chini, ila sidhani kama watu ambao wana mapato ya chini katika kaunti ya Kakamega, mtu huyu kwa urahisi sana utampata kwamba anamiliki ekari moja ya shamba. Itakuwa ni vigumu sana, labda ana pointi 2 pale, ako pale na ana matamanio kwamba aweze kupata huyu ng'ombe na yeye aanzishie pale, lakini hii kidogo ni kama inalenga watu ambao wanajiweza.
Hamna, hamna.
Mhm.
Dadangu, tuseme ukweli.
Naam.
Poverty levels Kakamega County, it's one of the highest.
Mhm.
Bungoma hata labda mko sawa. Na utapata kile mtu amepata hajanunua hiyo shamba. Unajua sio kama metropolitan place shamba uko nao umenunua.
Mhm.
Hamna. Ndugu zangu sana sana shamba wako nao wamepata kutoka kwa mababu zao, hawajanunua.
Naam.
Kwa sababu ungesema wanunue, hawana pesa zile za kununua. Kwa hivyo kitu wako nayo ni poverty level and ziko juu, but uko na shamba tu.
Mhm.
Na hiyo shamba, for example, tu ukweli tuseme, Kakamega bado tuko umebarikiwa, tuko na shamba.
Mhm.
Utapata familia on average inapata shamba mtu average about 2-3 acres, even 5 acres, even 10 acres.
Mhm.
Kwa hivyo poverty yetu sio tu ati ya shamba, ni ile mapato ya kila siku.
Mhm.
Lakini shamba nayo Mungu bado ametubariki.
Mhm. Mhm.
Watu wengi ukiangalia Vihiga sana sana wamehamia Kakamega kwa sababu bado tuko na shamba. Kwa hivyo dadangu, hapo nitasema hivi, si kila mtu anaweza pata 1 acre, lakini wale tunapatia lazima wapate hiyo.
Naam. Mhm.
Kwa wale wenye ni chini sana na hawezi kuwa na acre of land, kuna chicken farming, poultry, kuna beehive.
Mhm. Mhm.
Beehives for example, hauhitaji kuwa na shamba kubwa. In fact, unahitaji kuwa tuna kona ndogo kama hii room, kama a very small place, na tunakupatia beehives for free na haulishi hiyo nyuki yenye inajithamini.
Mhm. Mhm. Mhm.
Umenipata?
Naam.
Kwa hivyo sisi tukiangalia tuna support across board.
Mhm.
But saizi sana, in fact, niseme hivi, ulikuwa na point pale ukisema labda 1 acre si kila mtu anaweza pata.
Mhm.
Governor Fernandes Barasa akaona pale na kaipik. Sasa amesisitiza sana beekeeping sababu anajua hiyo anyone can access. Na ukiangalia kwa karibu na ukifuatilia mambo ya Kakamega, tumekuwa tukipeana zile mizinga
Mhm. Mhm. Mhm.
kuanzia last year tunapeana mizinga. Hata last week tulipeana mizinga. Governor anapeana hizi mizinga for free.
Mhm.
Why? Because amerealize kuna wale kweli kwa ground wamefinyana na hawezi pata enough space ya kulisha ng'ombe, but beekeeping ataweza.
Mhm.
Governor pia kaleta solution nyingine, poultry farming. Poultry farming unahitaji nyumba, unaenda ukipanda ukienda juu. Unaweza pata ina 1 meter by 1 meter, unapandisha ukienda juu, unaweka kuku wengi sana pale.
Naam.
Kwa hivyo solutions ni mingi, like you said, mambo huwezi balance, unatafuta tu balance mahali katikati, na hivyo ndo naweza sema tunafanya Kakamega.
Aha. Mhm. Na umeweza kuclarify pale kwa 1 acre na wale ambao wapati, ila bado kuna hidhana kwamba ng'ombe hao wa maziwa wanapewa watu ambao wanajiweza, majina hata tajika katika jamii. Labda kuweka wazi yule mkazi wa kaunti ya Kakamega waelewe kwamba labda hamna nia ama hamfanyi hivyo kwamba mnapeana ng'ombe hao kwa watu ambao wanajiweza. Labda ni vigezo gani, mambo gani hawaafiki, labda maanake umesema kwamba kuna interview na mambo mengi tu.
Okay, wacha niseme hivi dada, serikali inaenda ikibadilika.
Mhm. Mhm.
Hii mradi wa One Cow ilianza 2015, 2016, nimekuwa ikiendelea.
Mhm.
Uzuri wake iko self-sustaining. Zile ng'ombe zikipana ukiendelea, hata saizi tuko ready kupeana ng'ombe.
Naam.
But saizi strategy tuna change, tunataka tuingie kwa ikuwe kwa vikundi.
Mhm.
Umenipata?
Mhm.
Hiyo pia ni suluhisho kwa mtu mmoja haezi pata eka. Tumeamua tukiamua tupatie vikundi, watu 10 wakikaa pamoja na ni vijana wadogo wadogo ama ni wamama wale wajane, wakikaa pamoja kwa hizo vikundi, trust you me, wakipewa ng'ombe wanaweza ilinda na hiyo inawakava.
Mhm.
Ukiangalia kwa karibu sana tena, Kakamega County tumesisitiza kuwako kwa vikundi, sababu vikundi unapata inapatia kila mtu motisha kufanya kazi, inakukumbusha usilale, mwenzako ashafanya homework na hujafanya.
Mhm. Mhm.
Na ukiangalia tena kwa karibu kwa hizo mavikundi, gavana wetu ana focus on cooperatives. Anataka saizi kuna drive, tunataka to grow CBOs, most of them zikonvertiwe into cooperatives. Mbona cooperatives? Sababu mbona tume move tuingie kwa mambo ya mashirika ni sababu unapata mkulima ana grow na anaweza kujimudu kama yeye binafsi bila kila saa kuangalia msaada.
Mhm. Mhm.
Umenipata? Unampatia maybe msaada fulani, ndio ndo hii, lakini pia unampatia uwezo aingie kwa cooperatives kwa wenzake pale. Ndani ya cooperative tuko na structures pale from the county level, head office mpaka pale chini kwa ward level.
Mhm.
Tuko mpaka hata na maafisa wako na ujuzi ya cooperatives hizo ushirika. Kazi yao ni gani?
Mhm.
Wakuje tunakuja hapa chini, tunaweka watu, tunakusanya, tunaweka pamoja kwa kikundi.
Mhm.
Tunasongesha hapa wengine, tunaweka pamoja kwa kikundi.
Mhm.
Yaani watu walio na vitu wanafanya kwa pamoja.
Mhm.
Tuseme wenye wanaweka kuku, tunaweka kwa pamoja. Wenye wanapanda mimea, tuseme mahindi, tunaweka pamoja.
Mhm.
Bananas tunaweka pamoja.
Mhm.
Avocados tunaweka pamoja. Mbona tunafanya hivyo? Moja, itakuwa rahisi kuwafundisha. Unapata watu wana one interest, wako mahali pamoja, wanahitaji mafunzo halisi. Unawafundishia pale wakiwa kwa pamoja. Number two, hiyo cooperative inawapatia hao wakulima chance ku access pesa ndogo ndogo kwa hiyo cooperative, wapate mkopo wa increase ama yani wa increase farming yao.
Mhm. Mhm. Naam.
Umenipata?
Naam.
Kama hauna shamba, tuna encourage, kuna kitu inaitwa leasing.
Mhm.
Labda wewe dadangu, Mungu amekupatia na eka 10 ya shamba, but kila saa umeshinda hapo kwa kazini, hauwezi maybe itumia kwa vizuri sana. Lakini ukiamua unapata, unanipea mimi mwenye niko ground na nakulipa kila mwaka pesa fulani.
Mhm.
Umenipata? So tunawa encourage, tunawagundulisha mambo ya leasing of land, tunawafundisha jinsi ya kutafuta market ya zile products wametoa kule shambani.
Naam. Mhm.
Unanipata?
Mhm. Naam.
Tunajaribu kugrow wakulima wakuwe na uwezo wa kujimudu kivyao. Umenipata? Sio mwaka nenda mwaka rudi, ni wale watu tu wanataka msaada. Nataka ukikuja unaingia class 1, una graduate, ukishamaliza unaenda, tunatafuta mwingine, tunamtunza, tunamuonyesha njia akienda.
Mhm. Mhm.
That way corporations, tumeona cooperatives zimesaidia watu wamegrow na wameanza kuwa na muscle ya kujisimamia wao wenyewe, tunapata sasa wameanza kugrow.
Naam, shukran sana. Kwa hivyo ilivyo sasa ni kwamba mnapeana ng'ombe hao kwa makundi sasa, si mtu binafsi, mnalenga makundi.
Yes. Tumeanza ni transition, tunaenda nayo polepole tukienda.
Mhm. Mhm. Naam.
Umenipata?
Aha.
Na sana sana saa hizi nimekuambia Kakamega County kupitia kwa uongozi wa Governor Fernandes Barasa, saa hizi ako keen sana na small stock farming. Small stock farming ni yenye sio ng'ombe tu. Small stock farming ni kama beekeeping, ni kama rabbits, ni kama nguruwe, ni kama kuku.
Aha. Mhm. Mhm.
Umenipata?
Naam.
Sasa unaona ni kama alikuja akaona kweli maybe One Cow Initiative i transition ikiendelea ni gani ingine itakuwa more inclusive, yani ule mkulima mdogo pale kwa ground atakuwa sawa na aweza access hizo facilities.
Naam. Mhm.
Umenipata?
Naam.
So hiyo small stock farming ndio solution, na haimaanishi One Cow Initiative haiko, iko bado na inaendelea, but ikiendelea, serikali ikiendelea, mambo mengi inabadilika na mipango pia inaendelea kubadilika.
Mhm.
Labda kesho nitakuja nikwambie, Kakamega County tumefika hapa kwa One Cow Initiative, na pia kwa small stock tuko hapa hapa. Hivyo ndo nitasema.
Mhm. Naam, shukran. Labda ng'ombe hao mnapeana baada ya kipindi kipi? Kwa mwaka, baada ya miezi kadhaa?
Wacha tuseme hivi, tulisema akishaza Huyo mwenye amezaa ndio tunapeana.
Aha. Aha. Mhm.
Sasa inafuatana na season. Ng'ombe zikiendelea kuzaa kwa haraka, na hivyo ndo unaendelea kuweka kwa moja ukipeana.
Mhm.
Hivyo ndo nitasema.
Na ilivyo sasa, sijui kama una takwimu kufikia sasa, labda ni makundi mangapi ama watu wangapi wameweza kufaidika na mradi huu?
Tuseme tuko about 2000
2000 groups ama people.
people.
Aha.
2000 people tushapeana, na saizi kuna ng'ombe tayari ziko ready, tunataka kupeana, tunangoja tu uamuzi wa committees jinsi ya kufanya haya maneno.
Aha. Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini vile nimesema, maybe tutoke pale kwa One Cow Initiative, sababu focus sasa kwetu ni kwa small stock farming.
Mhm. Mhm.
Yeah.
Naam, tukimalizia malizia pale kwa One Cow, manake ni mradi ambao upo na lazima muone kwamba unazaa matunda, na pale lengo ni kuona kwamba kunapatikana maziwa, wakulima wanapata ile maziwa. Sijui soko kaunti imetafuta soko la maziwa kutoka kwa wakulima hawa.
Mambo ni mengi dadangu, vile nimekuambia kuna mashirika.
Aha. Aha.
Kazi ya cooperative kama unajua ni ku make sure wanatafuta soko wa value chain fulani.
Mhm. Naam.
Nikisema value chain kwa agriculture, value chain tuseme ni kama mahindi ndo value chain, avocado value chain, poultry ni value chain, dairy ni value chain.
Mhm. Mhm.
So hizi cooperatives zinatengenezwa kulingana na value chains vile ziko.
Mhm.
Na ndani ya cooperative tayari ukiangalia curriculum ina focus more. Why are we forming cooperatives?
Mhm.
Tunatengeneza hizi mashirika ndo tupate soko ya mazao yetu.
Mhm.
Sasa sisi kama county government tume make sure tunakuja strengthen watu wetu ndo wapate market ya hizi vitu zao zote ziingilie ndani ya cooperative.
Mhm.
But kwa karibu sana nikubalishe niseme hivi. Tuna kampuni inajengwa pale Malava ya dairy farm.
Mhm.
Niko under KDDC yenye mimi niko ni kwa department yangu.
Naam.
Hiyo kiwanda cha kuprocess maziwa kinaendelea, kiko in the last stages.
Mhm.
But hapo pale pia vile tunaendelea kujenga hiyo kiwanda ya kuprocess maziwa, ni nani hawa watapatia hiyo maziwa? Unajua sasa kiwanda ni kubwa na demand ya maziwa itakuwa ya hali ya juu.
Mhm. Mm.
Na ukiangalia kwa karibu dada zangu huku magharibi ama huku western, ndio saizi tunapata ku information na resources juu ya devolution. Mara mingi sana sana ukiangalia ndugu zetu kutoka kule Mount Kenya, hizi vitu tunafanya saizi hawashafanya, hawa walishatengeneza cooperatives zile zile siku na wakaanza kubenefit kwa hayo maneno.
Mm. Naam.
Ukitembea dadangu, unajua utembea, tembea uende Nyeri, uende Nanyuki, utashangaa.
Mhm. Naam.
Sio barabara yenyewe na sio hata ukulima yenyewe.
Mhm.
Cooperative ndo zimewa grow. So hata sisi huku tumesema hivi, governor ametutuma ground, make sure mnatengeneza hizi cooperatives ndo watu wetu first wa produce products za hali ya juu zenye zitakubalika kwenye market kwa bei mzuri.
Mhm. Mhm.
Sababu ukiangalia manifesto yake inasema pesa mfukoni. Hata national government Ruto, president wetu anasema pesa wapi?
Mm.
Mfukoni.
Mfukoni.
And one of the best ways that is coming through both national government na county governments ni agriculture.
Mhm.
Ndo tupate pesa lazima tulime. Sana sana ndugu zangu hapa Kakamega na huku Bungoma, unajua Bungoma na Kakamega ni kama twins, sisi ni majirani.
Mm. Mm.
Wakulima wanajikaza, wanazaa, wanatoa mazao mazuri. Lakini so next tutapeleka wapi hii mazao?
Mhm.
Mara mingi inaharibikia kwa nyumba ama pale shambani.
Naam.
Sababu kwa nini sisi hatuna viwanda kama wale wengine walitutangulia mbele yetu?
Mm.
So what are we doing about it? Sasa tunataka kufocus kwa ku make sure tunawatrain. Ukishafanya hii market ndo hii.
Mhm.
Umenipata? Kwa hivyo market Kakamega County iko hapa juu.
Mhm. Mhm.
Demand iko juu na naona Kakamega hata huku Bungoma tutakuja Bungoma tuende mpaka majirani Vihiga.
Mhm.
Hatutaki tukue Kakamega County peke yetu. Sisi tukifanya tunafikiria juu ya dada zetu, majirani zetu.
Mhm. Naam. Ah.
Sa kiwanda hii ni kubwa, inaenda kufungulia hivi karibuni. Unaipata?
Mhm.
One of the sources where tutatoa maziwa tupeleke kwa hiyo kiwanda, kuna kitu tunaita smart farms. Kakamega County tuko na smart farms. Smart farms ni nini? Smart farms ni pale tumetengeneza mahali inaitwa smart farm kwa kila sub county. Zimeshamalizika na zinafanya kazi ni 4, ya 5 imefunguliwa just last month pale Malava.
Mhm.
Hizi smart farms tunaweka ndani mifugo ya Wale wanatoa maziwa hali ya juu. Kuna Fresians, kuna Ayrshire, unazielewa nikisema vile, wako pale na tuko na expertise wako pale, wameandikwa na County Government of Kakamega na kazi yao ni kuproduce maziwa ya quality ya hali ya juu.
Mhm. Mhm.
Kazi ingine ya hizo smart farms ni the reason why tumezipeleka kwa mashinani pale kila sub county and eventually tutajenga all the 12 sub counties ni wakulima wadogo wadogo pale mashinani waingie ndani ya pale smart farm, wajionee kwa macho, wafundishe free jinsi ya kufanya ufugaji wa maziwa.
Mhm. Mhm.
Umenipata?
Naam.
Wakishajua waende wafanye kwao. Na uzuri ni kwamba wale afisa wa experts wako pale, wanaenda mpaka kwa maboma, wanakuja wanakufundisha, wanakuja ground ku make sure wanatembea na wewe kwa karibu ku make sure umepata, waconfirm, wapite, wakusahihishe, wajue kama umepita mtihani na unapata zile standards wamekufundisha pale smart farm.
Mhm. Mhm. Mhm.
So in short, maziwa itakuwa kwa wingi Kakamega County through the smart farms, na tutakuwa na pale processing center pale Malava, na tutakuwa tuna package maziwa yetu.
Mhm. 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 Naam, shukran. Na umezungumzia kwamba lengo la gavana ama serikali ya kaunti ni kuona kwamba wana wajumuisha watu wote mpaka wale ambao kidogo ni kwamba wapo chini, isiwe tu kwamba ni mpango wa ng'ombe peke yake. Umezungumzia beekeeping, umezungumzia mambo na kufuga wale sungura, lakini najua kwamba katika eneo hili la magharibi tunajua kwamba ukulima wa ng'ombe vile wanakaa kuelewa kidogo. Sasa huu wa sungura na nyuki sijui wameukumbatia na wanauelewa.
Mambo ni mengi pale. Karibu Kakamega.
Mhm. Mhm.
Wakulima wako pale hodari sana. Kila sub county tukienda tunapata wakulima. Kuku ni small stock. We, najua hakuna Mluya hana kuku. Hakuna Mluya, sijaona.
Naam. Aha.
Sijaona. Kwa hivyo tukisema small stock sio kitu geni, ni mambo yako na sisi.
Mhm. Naam.
Ni jina tu labda ndo tofauti.
Aha. Ah.
Tukisema tumefocus kwa small stock tunamaanisha yani wale tuseme aje mifugo yale midogo midogo yenye inahitaji pesa kidogo kidogo ku even maintain ama kuacquire.
Mhm. Naam.
Umenipata?
Yeah.
So ukiangalia kuku, everyone, it's almost 100%, kila mtu ako nayo kwa kila Mluya.
Mhm.
Na Kakamega County it's metropolitan of course, iko na watu kutoka kila mahali.
Mm. Naam.
Pia hao wamekuja na wamefundishwa jinsi ya kufuga kuku.
Aha.
Ukikuja uangalie pigs, nguruwe.
Mhm.
Nguruwe wako kila mahali, hata hapa nimeshatembea nimeona butchery ya nguruwe. Kwa hivyo si kitu geni nguruwe huku kwetu.
Mhm. Aha.
Watu wengi wameembrace na wanataka kukula hiyo nguruwe.
Aha.
Umenipata?
Aha.
Tukienda kuangalia mbuzi, mbuzi ziko kila mahali mami. Nishaona hata kuna special butcheries huko kwetu na hata hapa penye niko hapa nimeona butcheries tayari, hata kuna yenye ishafunguka ya mbuzi iko pale na kondoo.
Naam. Mhm.
Umenipata?
Mhm.
Rabbits inaweza sema iko, inaweza kuwa iko popular. Hiyo nakubali rabbits.
Aha.
Haiko kwa wingi, lakini watu wako na interest kutokana na hiyo data tuko nao ni mayouth.
Mhm.
Nimeona wame embrace hiyo rabbit farming kwa karibu sana.
Naam.
Nini ingine pale? Umesema nini haiko popular ingine?
Beekeeping.
Beekeeping, surprisingly, kila mtu anataka beekeeping.
Mhm. Ah.
Hey, hata mimi vile niliingia kwa department ilibidi nimechangamka. Tayari niko na mzinga zangu 3.
Ushaivuna asali?
Bado pale nimeifurahia tu. Sasa mi I think I'm very happy tu, nafurahi nikiona ikiwa pale.
Aha. Mhm.
Umenipata? But mimi kwangu sijavuna.
Naam.
But kuvuna kwa wakulima wangu nimekuwa pale na hata niko na gear mi tayari niko nayo.
Aha. Aha.
Gear ile unavaa ndo zikikasirika zile nyuki, wewe uko tu ndani zinapiga huku nje, lakini unaendelea kuvuna.
Naam. Aha.
Kitu mzuri sana naweza kuambia, kama last month Governor Fernandes Barasa aliweza kugawa hiyo kits za kuvuna asali, na kuna harvesting the smokers, kuna a whole toolkit tulipeana kwa watu, na tupeani tu.
Asali. Mhm. Mhm.
Afisa wetu kwa pale wanakufundisha na pia unarudi nao nyumbani, utawapate pale ward level na sub county level. Saa zile unaenda kufanya harvest, una make sure that unaambia afisa wetu wanakuja pale wakutembeze jinsi ya kuharvest.
Mhm.
So afisa wa serikali wanatembeza watu na wanapeana, wana sensitize watu kwamba kujeni, kuna beekeeping ziko hapa. Na mzinga pia is very affordable.
Mhm. Mhm.
Imagine mzinga kununua is about 4,000, 5,000.
Mhm.
So hata tukipeana, let's say Hii group tunapeana kwa groups, eh? Tukishapeana kwa hii group, let's say 10 mzingas, tunaambia sasa mtafuteni zingine, muongezeni wenyewe mpande.
Muongeze.
Pia county government through the leadership ya governor anapeana watu watrainiwe jinsi ya kutengeneza hizi mizinga.
Mhm.
Umenipata?
Naam.
Sikuwa najua kumbe kuna World Beekeeping Day. For example, niliweza kuattend mimi hapo na nikaangalia, ilikuwa pale Kajiado mwezi wa 6 na tukapelekwa kama county, tukapelekwa, tukajibeba, tukapeleka pale and a few farmers tukawapeleka wajionee kwa macho wenzao jinsi mambo inafanyika on a national level.
Mhm. Mhm. Naam.
Dadangu, nakwambia walijifundisha mambo mengi na tukakuwa hata na wale wako na interest ya kukuwa service providers.
Mhm.
Umenipata?
Mhm.
Pia kuna partners, Kelcop is one of them, kuna NAF CDP is one of them. Wanakuja kwa ground na wanakuja na ma-experts kufundisha locals not just to use, even how to make.
Mhm.
Wanakuja na their service providers, wanaleta different types of mzingas, wanawaonyesha na wanawaambia ukitaka mzinga mzuri na bees ingie kwa haraka, avoid for example blue gum.
Mhm. Mhm.
Umeshika, tumia hii maybe citrus ama utumie something different, wanakupeana reasons.
Naam.
Kwa hivyo mafunzo kwa saizi tumetia fora, mambo ni mengi wanafundishwa, service providers across the 12 sub-counties wako ready and they are willing.
Mhm. Mhm.
Last Sunday for example, mimi ni mtu wa Anglican Church, nilikuwa pale kwa kanisa pale Matungu na Bishop Dr. Wandera. Na tukikuwa pale of course tukasimama, mimi kila mahali nasimama nikiongea mambo ya ukulima.
Mhm.
Nikapewa nafasi nikasimama tukaongea. Nilifurahi sana. Kulikuwa na Reverend Hamala pale, alikuja na asali kanisani. Imagine, amekuja na asali kanisani, in fact akapeana ingine for free na ingine akasema hii ingine ukitaka kuja ununue hapa nje. Kwa hivyo nilifurahia sana sababu watu wetu wanafanya farming, wame embrace beekeeping na washaanza kuharvest na tayari wana realize pesa mfukoni sababu wanatembea wakiziuza.
Mhm. Mhm. Naam.
Yeah.
Na mtazamaji, kama ndo mwanzo jiunga nasi, tunaye Bi Jessica Weku ambaye ni Chief Officer katika idara ya uzalishaji wa mifugo kutoka kaunti ya Kakamega, na tupa hapa mambo motomoto kutoka kaunti ya Kakamega. Tukisonga mbele, Bi Jessica, hivi majuzi tumeona mkitembea katika kaunti hiyo mkitibu mifugo. Je, mlikuwa mnatibu ugonjwa gani? Na je, lilikuwa ni zoezi mliofanya katika kaunti nzima?
Aha.
Mhm.
Asante sana. Katika Kakamega County tuko na Department of Veterinary Services, eh?
Mhm.
Pale Mindo pia bado ni afisa mkuu.
Mhm.
Tuko na qualified doctors pale. Tuko na afisa each sub-county pia, a full doctor, veterinary doctor na wenzake pale chini. Kazi yao kwanza ni ku make sure wanafanya disease control, sio tu vaccination.
Mhm. Mhm.
First of all, tuko 100% on the ground. Leo veterinary officers wako ground each sub-county, wamekaa, wako na ofisi zao na wako na equipment ziko ready kufanya kusupport wakulima kwa mambo ya disease control.
Mhm.
Umenipata? Ile ulituona tukikimbizana nayo ilikuwa a drive ya vaccination na bado tunaendelea.
Mhm. Naam.
What was happening, for example, kule Shinyalu na Ikolomani kulikuwa na outbreak ya anthrax. Na ni kitu imekuwa kwa muda, imekuwa inakuja ikipotea, inakuja ikipotea.
Mhm.
Hii anthrax ikifanyika, watu wangu wa Shinyalu pale wanapenda nyama. Mara mingi wanaweza fufua mnyama uliozikwa na veterinary team ili wakule, wanasema nyama ni nyama bana.
Mhm.
Umenipata?
Naam.
Unapata watu wanaugua na kuwa wagonjwa.
Aha.
Sasa sisi tukajitolea, tukatumwa na gavana tuingie ground to make sure ndo watu wapate pesa mfukoni kupitia production ya kuuza mifugo. Wale mifugo lazima wakuwe in good health.
Mhm.
Pesa zikatolewa, vaccination zikanunuliwa na County Government of Kakamega.
Naam.
Tukaanzia pale Shinyalu.
Mhm.
Tulitaka tufanye 100%, wacha tuseme 100%.
Mhm.
A full week tunatembea hapa, tunakuja karibu na mlango, si kwenye mlango kabisa, but karibu na mlango, sababu leo tunasema tutakuwa ward fulani.
Mm. Mhm.
Tunapitisha kwa media, tunaambia watu wote kujeni, tunatumia administration team yetu, serikali both ya national government, tuna maguru pale na machiefs, tunaambia tafadhali itisheni watu wakuje walete ng'ombe.
Mhm.
Tunaweka mahali pamoja, tunatibu siku ya kwanza, tunasonga kwa second moving clinic.
Mhm.
Tukimaliza pale tuliingia Ikolomani, bado ni anthrax.
Mhm. Yeah.
Tukafanya hiyo draft tukamaliza, but tukarealize huwezi fanya 100% for many reasons. Tukafanya aje? Vaccines tuka make sure tunaziweka pale kwa sub county level. Kwa wale hawakuweza kupata vaccination during the drive, wanaenda pale sub county level na wanapata vaccination. Na afisa wetu wanaenda mpaka kwa maboma, bora tu kuja mchukue, muonyeshe njia ni wapi unafanya. Kwa hii side ingine tuseme southern, sana sana kulikuwa na foot and mouth, na sana sana ilikuwa imetokea side ya Bungoma. Wanyama wanakuwa na vidonda kwa miguu na mdomo. So tuliingilia kwa haraka sana, tukafanya vaccination mapema ndo isi spread. Hii unajua sasa ndio gate ya kuingia kwa county. Tukafocus tufanye vaccination around it to make sure tunaifungia. And ndio tu tumefurahia sana sababu hatujasikia hizo mambo zikiendelea, mambo ya foot and mouth disease haikuweza kuingia na kuspread ndani ya Kakamega County. Hata hivyo, hiyo vaccine ya foot and mouth tukaziweka bado kwa sub county level pale Matungu, tukienda kule Likuyani bado tukaweka vaccination hiyo ya foot and mouth, tukaweka pale kwa headquarters yao. Kama kuna mkulima ana suspect ama anaona ni lazima afanye, inafanyika. And unajua vaccination, dadangu, unafanya every year. Ukidunga shindano ya vaccination hii mwaka, si tumemaliza 5 years, next year bado unadunga. Umenipata? Ni kama ile ugonjwa wetu wa corona. Najua tulifanyiwa dose 1, dose 2, dose 3, hiyo inaisha. But ya mifugo ni different. Every year tuna make sure kulifanya last year, tunafanya this year. Tulifanya pia vaccination ya inaitwaje hii ya umbwa, rabies, kichaa.
Naam.
Umenipata? Na hiyo hakukuwa na outbreak, tutasema hivyo, lakini tulitaka to make sure mifugo hata hao cats, yani paka na mbwa, pale nyumbani wako safe.
Naam. Kwa hivyo hiyo mnafanya kaunti nzima.
Yes, hiyo tunafanya county. Saa hizi vaccines ziko kila mahali, but tunaamua siku moja tunafanya sensitization kwa particular sub county.
Aha.
So kesho, for example, tutaamua twende Navakholo. Tunapanga, in fact tunapanga kwenda after next week, God willing. Mipango ikiwa sawa, kabla mwezi ijaisha tutakuwa maybe mahali kama Navakholo. Na haimaanishi kwingine haifanyiki. Kwingine bado kuna maafisa wako pale na wanaendelea kufanya kazi. Kwa hivyo Kakamega County tuko blessed sababu wakulima wanunui vaccines.
Kwa hivyo zoezi likifanywa hamna chochote wanatozwa.
0 shillings. The only charge ni wewe mwenyewe vile utabeba hiyo mfugo ulete. Transport ni wewe. Umenipata? Na hata transport inakuwa kidogo sababu tunakuja karibu kwa ward level. Unajua ward ni ile ya chini kabisa. Tunakuja pale kwa community. Kwa hivyo hiyo vaccine imenunua, governor ameinunua na wafanyikazi anawalipa wenyewe. Hatulipishi chochote.
Naam, labda kwa yule mtazamaji ambaye yuko kaunti ya Kakamega na ni mfugaji hajaweza kupata ile chanjo na anatamani sana, unamshauri kwamba aende wapi ndio mfugo wake apate chanjo?
Tuko na ma livestock na veterinary officers kwa ofisi za serikali ya county in every sub county and most of the wards. Atoke pale nyumbani aende kwa ward ajiandikishe pale, atapata usaidizi. Na kama hawezi tembea, tuko na community administrators pale nyumbani kabisa. Aende awaambie au aulize tu huyo community administrator, hivi ndo vile ningependa kusaidiwa, atapata msaada.
Naam, shukran. Hebu tuangazie swala hili la cattle dips ama ukipenda majosho, ambaye wakulima awali niliona yalikuwepo sana na ungepata una weekend wakulima wanapeleka mifugo wao kwenda kuogeshwa pale, ila sasa hivi kidogo wanalia kwamba hamna yale majosho. Cattle dips hazipo, sijui katika kaunti ya Kakamega zipo, na kama hazipo kwa nini hazipo? Mlifika mahali kwamba labda kidogo kuna changamoto, kwa hivyo zifungwe ama?
Ni kama ulikuwa ofisini kwangu jana.
Aha.
Tulikuwa pale jana na maafisa wa veterinary tukiangalia data ya na details na state ya cattle dips. Ziko spread out Kakamega County, lakini sana sana cattle dips mingi zenye saizi ziko functional sana sana ziko northern. Northern people wame embrace hiyo mtindo wa kupeleka ng'ombe zao kwenye cattle dips, na ziko zinafanya.
Naam.
The difference ni kwamba saizi watu wengi sana sana wana prefer kukaa pa karibu na nyumbani.
Aha.
Wanafanya, unajua wame privatize most of the veterinary services.
Aha.
Watoto wamesoma, wanaleta tu hapo nyumbani, unaweka kwa mgongo ile inaitwa jerrycan ile na una spray ng'ombe zako. Southern sana sana imedidimia kwa sababu ya hiyo. Lakini uzuri wa Kakamega County, this financial year tumeamua kufanya renovations. Tumeamua kufanya renovations. And the reason why tunafanya hizi renovations, tunataka kusaidia.
Mhm.
Unajua cattle dips are they are effective, na pia ukiangalia hiyo dosage watu wetu wako pale na wanapeana hiyo guidance.
Mhm.
Kakamega County tunataka kurevive zile zenye zimezeeka sana hii mwaka, na kwa hivyo ita improve presence ya cattle dips in regions.
Mhm.
Yeah.
Mhm.
Yeah.
Kwa hivyo wasio na wasiwasi ni mambo ambayo mna mpango nayo.
Tuna mpango na hata tushaanza kuendelea nayo, iko na inaendelea.
Mhm. Mhm. Naam.
Ukiangalia kwa karibu sana utapata mahali kulikuwa na cattle dip na ime slow down, ni sababu probably the demand starting going lower.
Mhm. Mhm.
But saizi tunaendelea kufanya sensitization na tunaona kuna watu bado wanahitaji, na that's why governor akatoa budget ya kumake sure tunapata renovation hii mwaka wa hizo cattle dips ili zihudumie watu wetu wa mifugo.
Mhm. Mhm.
And especially sasa that tuko na a very keen interest in dairy farming.
Mhm. Naam.
Wajua, tunataka quality.
Mhm.
Unajua ukipata mfugo umekulwa kulwa sana na ticks, unapata inadhoofika sana na pia production yake inaenda chini.
Mhm. Mhm.
Umenipata?
Naam.
Lakini ukiweza kuitengeneza iwe sawa, una benefit. Na sisi kama Kakamega County tunataka serikali ikitoa maziwa ikuwe standards mzuri.
Mhm. Mm.
Unanielewa? And for those many reasons ndio maana tunaamsha hizi cattle dips, and that way ni easier kuamusha wafanyikazi wa serikali, kuamusha wakulima wetu kinyumbani, kuambia Saturday toeni hizi ng'ombe tupelekeni pale zifanyiwe kufanya deworming ama whatever it is.
Mhm.
Lakini ukiachia mtu kwa boma, unapata serikali haiko na usemi sana, haina usemi sana.
Naam. Mhm.
Yeah.
Naam, shukran sana. Tukisonga mbele, swala hili la uzalishaji, kuna mbinu hii ya uzalishaji ambayo ni AI. Kwa wale ambao kidogo, niseme kidogo wameelimika, unapata kwamba unakumbatia, lakini huwa nafanya kipindi kule kwenye redio na kuna kipindi nikauliza iwapo wakulima wamekumbatia mbinu hii ya AI, wakawa wengi hawana ufahamu, na wakasema kweli hatuna ufahamu na hilo, na najua kwamba ni mbinu ambayo ina manufaa yake. Sijui kama kaunti mnafanya nini kuwaelimisha na kuhamasisha wakulima kuhusiana na mbinu hii ya AI, labda waweze kukumbatia, isiwe tu kwamba wanasubiri ndume ikuje ipandishwe ndo yule ng'ombe apate kutoa maziwa.
Asante dada. Unajua AI ni initials za artificial insemination.
Insemination, naam.
Pale wanaweka ile yai kwenye ng'ombe na utaalamu.
Kwenye ng'ombe. Mhm.
Tuseme kweli, ndugu zangu huku kwetu bado wako traditional, wangependa kukuwa na ndume wa kuzalisha hao mifugo.
Mm.
Umenipata?
Naam, naam.
Lakini AI iko na services pia ziko na ziko subsidized kabisa.
Mhm.
Hiyo nayo unalipia kiasi, sio free kama vaccination, sababu ukipata mtu mwenye anataka AI lazima aweze kuwa anaweza kugharimika.
Mhm. Naam. Aha. Mm.
Sababu gani? Ile quality ya mfugo utapata pale ni mfugo mwenye unataka close and well taken care of, si ule utapeleka inaitwaje free range ama unatoa unaipeleka nje kule nyasi ya kawaida.
Mhm. Mm.
Kwa hivyo tuna expect ule mkulima and first of all anajua kuna AI first, anajua uzito wake ama quality ya ule mfugo anatafuta, and kwa hivyo lazima akuwe ni mtu hapo, nitakubali, inataka mkulima mule anaweza jiweza kiasi, umenipata?
Mm. Mhm. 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 Mhm.
And for those reasons Wako wachache, na nitarudia tena kule Northern, unajua kwa karibu na penye resources mingi zili kule Kalenjin land, ukiangalia Likuyani na Lugari wako mbele kiasi in terms of technology and access of resources.
Naam. Mhm.
Why kule ni metropolitan, na pia waliweza kufaidika katika hizi new technologies ya farming yenye ilikuwa upande wa kule kwingine.
Mm. Naam.
Umenipata?
Mhm.
Huku kwetu ndo sasa inaanza kuingia juu ya ugatuzi.
Mm.
Umenipata? Na mara mingi wakulima wetu hawajaikumbatia kwa karibu sana.
Mhm.
But one of the reasons nilikuwa napata, nilikuwa najaribu kuuliza wakulima, mbona hamtaki hii?
Mhm.
Unapata mara mingi wakishapatia ule mfugo ile mbegu, unapata mara mingi wanarudia mara mbili ama mara tatu.
Mhm. Mhm.
Unajua, ukiangalia mambo ya biology na mambo mengi, unaweza miss kidogo na isifanyike, ng'ombe isipate ujauzito.
Mm.
So hiyo kurudia kurudia, wanaona haifai sana, they prefer ile traditional, na traditional iko sure bet.
Aha. Mhm. Mhm.
Na kama county government of Kakamega tushaangalia na tukajua, and for those reason tunatafuta zile bulls, zile ziko na hiyo mbegu mzuri, na pia hizo tunaweka pale ili ziweze kuservice our traditional farmers wenye bado wana adjust.
Mhm. Mhm.
But pole pole tuna program, I think tutaanza kutoka tuingie mashinani tuelimishe kabisa ili watu waanze kuchukua wajue AI is a good way ya kufanya kupata a good product ya hali ya juu.
Mhm. Naam. Mhm. Mhm. Naam.
Yeah.
Naam, bila shaka tukielekea kutamatisha, hatuwezi kosa kuangazia swala la uvuvi, mambo na samaki. Tunajua kwamba eneo la Nyanza ndilo linafahamika sana kwa samaki, ila katika eneo letu hili la Kakamega, Bungoma, pia tunatamani kwamba pia tuna samaki. Kipi mnafanya kuona kwamba pia sisi tunatoa samaki?
Kakamega County dadangu, ai, samaki tuko mbele sana.
Mhm. Mhm.
Kuna kitu inaitwa restocking. Unaona the Lake Victoria, Kakamega County iko na wazalishaji samaki tunaziita fingerlings.
Mhm.
Wana supply, wana restock the lake.
Mm.
Yani wanazalisha hawa samaki na tunabeba zile fingerlings, yani watoto wa samaki tunapeleka the lake.
Yeah.
Kwa hivyo mara mingi usifikirie ati samaki mingi zinatoka kwa lake.
Aha. Aha.
Hizo samaki zimezalishwa Kakamega County. Dadangu, zimezalishwa Kakamega County.
Aha.
Tuko na hatcheries 7 zenye zinafanya kazi sasa.
Mhm.
Mostly kuna Jumbo iko pale Matungu, kuna Labed Cash iko pale Malava, tuko na mengine mengi, tuko na Jaffi Fish Farm iko pale Lurambi pia, ni mengi na mention tu kidogo.
Mhm. Mhm. Mm.
Lakini Kakamega County through the leadership ya Governor Fernandes Barasa amekuja kwa karibu sana na work in partnership na World Bank, IFAD na ABDP. Ile ni program. Unajua sasa partnership ndo way to go.
Mm.
Wanakuja na ujuzi wao, wanakuja pale na pia resources.
Naam.
Tunakuja chini hapa tuna train hatcheries. Wale wana run hatcheries jinsi ya kuzalisha fingerlings wale wako na quality ya hali ya juu.
Mhm.
Umenipata?
Mhm.
And that's why juzi inaweza kuwa mwezi wa 5 pale Homa Bay County Committee, MCAs, the committee ya agriculture, walijibeba kutoka Homa Bay, wakapita Lake, wakapita Kisumu, wakateremka mpaka Kakamega. Kufanya nini? Kubenchmark on fish farming.
Mhm.
Dadangu, umeona?
Wow. Aha.
Kakamega County inajulikana sana kwa fish farming, and especially tulikuwa tumepata trophies world, in the whole country.
Aha. Mhm.
Kakamega County imepata trophies za fish farming na kutumia various technologies. For example, tuko na Mnyonyonzo Dam iko kule Likuyani.
Mhm.
It's a dam, mabwawa.
Mhm. Mm, naam.
Pale tunaweka samaki hapo ndani na gavana amewanunulia boats ziko pale. Ukienda pale dadangu utafika kwa Kisumu City in terms of fishing and rearing of fish.
Mhm.
Unaingia pale wanafanya farming every Friday Kakamega County pale Mnyonyonzo Dam in Likuyani tunachoma samaki tukiuza.
Oh.
Ehe. Tunapatia nafasi wakulima wadogo wadogo pia wakuja walete samaki wachomee hapo.
Mhm.
Inakuwa kama sasa imeanza kuwa kama tourist attraction.
Naam.
Unasema unataka kula samaki, kuja nikupeleke Mnyonyonzo Dam. Na hiyo imezaliwa tu juzi, si kitambo, last year ndo tumezalisha hiyo, inaitwa Fish Fridays.
Mhm. Mhm.
Na tunataka vile tumeanzia Likuyani, tuko na Fish Fridays, tunachoma samaki pale kwenye bwawa.
Mhm.
Umepata?
Na county government ilijenga hiyo. Tunachomea hapo samaki, tunakulia pale, inakuwa sherehe.
Mhm.
Sasa inakuwa attractive kwa wakulima na hata vijana wadogo wadogo wasema hata mimi ningependa kwa nini kukuwa mkulima.
Mhm.
Tunataka kutembeza hiyo project iende hivyo mpaka huko kwingine.
Mhm.
Umenipata? Na wanatoa wapi quality fingerlings? Kwa hao mahatcheries wetu. In fact, tunataka to increase from 7 to 21.
Mhm. Mhm.
Kakamega County itself iko na hatchery center kule Khwisero.
Mhm.
Umenipata? Kwa hivyo county government of Kakamega, of anything else, kwa map ya Kenya, fish farming sisi hiyo ndo nguzo yetu. Na hata gavana mwenyewe anasema ndo 001.
Mhm.
Yeye pia ni farmer wa samaki. Kwa hivyo kabla kitu iende huko, anatesta confirm iko pale. Kitu kingine tunafanya to make sure fish farming in Kakamega County iko sawa. Fish feeds ziko very expensive across the country. Governor Fernandes Barasa ametoa mwito wa kupeana, kusubsidize, sio free, ana subsidize. For example, tuseme kama maybe bag ya fish feeds ingekuwa for example 10,000, anatoa maybe 60% na unatoa the balance. So in short unagharamika but kwa bei nafuu zaidi huwezi pata mahali popote.
Mhm.
Na hiyo inasaidia, ina cushion farmers ku make sure wanaweza kulisha hawa samaki na wapate production ya juu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kitu ingine ni gani? Juzi ukiangalia kama uko kwa makini sana, umeona unapenda Kakamega. Na ukiwa kwa makini sana utapata last month about 3-4 weeks ago, Governor Fernandes Barasa alikuja pale ground akazindua mradi wa kupeana pond liners.
Mhm.
Pond liners ni nini? Pond liner ni karatasi ingine mzito ya kufuga samaki.
Mhm.
Inatumikaje? Mahali kuna mchanga ya kawaida penye sio kwa mto, unachimba dimbwi lako, unatandika hii pond liner, unamwaga maji, unaweka samaki na unakuwa mkulima wa samaki.
Mhm. Mhm.
Hata hapa town kama uko hapa tukuja tukuweka kwa balcony.
Tuna
Uko pale, uko hapa juu vile tuko kwa ghorofa hapa.
Aha.
Ukiingia hapo balcony unaangalia samaki zako hata unazilisha.
Mhm.
Umenipata?
Naam.
Na hiyo pond liner ni bei si ya kila mtu. Imagine pond liner minimum there is 150,000 moja up to 200,000 kulingana na ukubwa wake.
Mhm. Ukubwa, naam.
Governor amezindua hizo 768.
Wow.
Na haziendi kwa wewe na mimi wenye unajiweza kiasi, kwa mkulima mdogo.
Mm-mm. Mm-mm. Mhm.
Tuli make sure tuna vet na tuna make sure wanapata for free, yani mpaka hata transport na kubebea mpaka karibu na kwako.
Mhm.
Tunatoa head office vile governor alilaunch ikatoa tractor ama lori zikabeba zikapeleka kwa sub county level.
Mhm.
Umenipata?
Naam.
Saa zile kushachimba na unachimba, tuko na professionals.
Mhm.
Watu wetu afisa wamesomea samaki and they are doctors wa kurea samaki, wameenda mpaka Israel, wamesomeshwa.
Mhm.
Yani tu nakwambia Kakamega si mchezo.
Kwa hivyo tuzungumzie wale wakulima ambao ndo wanafuga zao kule kwenye vidimbwi. Mna labda idadi kamili ya vidimbwi ambavyo vipo katika kaunti ya Kakamega vya kufuga samaki?
Vidimbwi sasa zenye ziko na samaki ni karibu 4,000.
Mhm. Aha.
Karibu 4,000.
Wow.
Umenipata?
Mhm.
Na bado sasa imagine hizi tumetoa ni zitakuwa vidimbwi mpya karibu 1000 za pond liner.
Mhm. Mm.
Umenipata?
Naam.
Tukiongezea hapo wewe ndio unajua sasa hesabu vile itakuwa.
Mhm.
Sababu tushaanza kutoa, hatutoi tu, tunakuletea karatasi but afisa wetu anakuja mapema. Professionals wanakusaidia kukuambia chimba hivi, fanya hivi, hapa imetosha. Ikishakuwa sawa, tunakuletea, tunakuwekea.
Naam.
Umenipata?
Aha.
So uliuliza njia gani ipi Kakamega County na make sure tuko na samaki mingi, sio?
Mm.
Sasa ile expertise, wacha nikwambie huwezi kimbia nayo kama hauna good expertise.
Mhm.
Madaktari wako mpaka sub county levels.
Naam.
Ofisi, kuna ofisi ya kurea samaki in each sub county. Sasa kama wewe jirani yangu enda pale Matungu, ni karibu hapa. Ukienda kwa county tuko na madaktari pale wamekaa, watakufundisha cha kufanya na jinsi, watakuja nyumbani wakuangalia, wakakwambia kama wewe chukua dimbwi la, kuna aina tofauti ya vidimbwi. Utakwambia juu wewe uko hapa, hii kidimbwi ndio inakufaa.
Mhm.
Na wanakuambia fanya hivi, fanya hivi, wanatembea na wewe.
Mhm. Mhm.
Hata during harvesting time tunakusaidia ku harvest. Ndio harvest, unajua kuna vile una handle fish.
Mhm. Naam.
Umenipata?
Aha.
Na mwishowe by the way tuko na factory.
Kiwanda cha samaki. Unajua hiyo kweli?
Oh.
Kakamega tuko mbele ba.
Naam.
Tuko na kiwanda pale tunaitwa Lutonyi Fish Factory.
Aha. Naam.
Iko pale Lurambi, pale stadium opposite.
Nini kinafanyika kwenye kiwanda kile?
Factory ya samaki.
Aha.
Tukishakuja pale, tukisha harvest samaki, tunapeleka pale.
Mhm.
Tunapima, tunanunua kutoka kwa wakulima, tuna process pale kwa factory. Ni ya county.
Naam.
Tuko na investor pale.
Mhm.
Ana process. Tuko na market paka abroad, Italy.
Wow.
Kakamega County. Niongee ama nisiongee?
Aha.
Mambo mengi mazuri pale. So hiyo factory paka tuko na ofisi paka iko Nairobi.
Naam. Mhm.
Ukienda Gikomba tuko na place yetu. Tunauza samaki.
Mhm.
Lake Victoria unapeleka, Kakamega County pia inapeleka.
Mm.
Kwa hivyo Kakamega County iko very serious na iko very keen on fish farming because saizi magonjwa ni mengi. White meat ndo njia ya kuendelea.
Naam.
Iko most preferred. Most doctors watakwambia avoid, avoid. Most of the time daktari atakwambia kula samaki ama kuku, white meat.
Mm. Yeah.
Na sana sana tukigrow mimi na wewe, wewe ni mdogo kidogo. Siku zangu tukigrow tulikuwa na kitu inaitwa kwashoko.
Aha.
Kwashoko ni ile mtoto anafura tumbo, nywele ni inaitwa red, inakuwa nyekundu.
Mm. Brown.
Sasa hakuna hiyo.
Aha.
Kwa nini? Watu wetu wa Kakamega wamegundua siri ya urembo ya samaki. Sababu farmer wako na ukikuja kwangu na niko broke, naingia pale, natoa samaki yangu mbili, nakuja napika, nakula na watoto. So we are encouraging watu wetu wa Kakamega County wawe na afya nzuri.
Mm. Mhm. Naam.
Wapande, vile unapanda mahindi, tunapanda pia samaki Kakamega County.
Mhm.
Yeah.
Naam, shukran sana. Tumekuwa naye Chief Officer Bi Jessica Weku Wesonga ambaye ametuelimisha mengi tu kuhusiana na uzalishaji wa mifugo, masuala na uvuvi, na najua kwamba umeweza kujifunza, ila yeye ni mwanamke na wanawake wanapiga hatua na ni kazi nzuri ambayo anaitekeleza sana. Hebu niulize Bi Weku, upo kwenye siasa?
Swali ngumu. Tuseme hivi, mimi ni political appointee.
Mhm.
So jibu wewe.
Mhm.
Political appointee inamaanisha nini? Nitaji hapo.
Utaachia hapo. Ila wengi wana matarajio sana kwamba labda kutokana na uchapakazi wako, labda kuna kipindi unatamani kwamba ungekuwa katika nafasi ya kuwahudumia wakazi na kuwafanyia mengi zaidi.
Tuseme hivi, siasa iliisha 2022 sio?
Mhm. Mhm.
Siasa itakuja 2027.
Kwa hivyo utatujibu 2020.
Hapa jibu ni hapa hapa.
Okay.
Kwa sasa hapa hivi mimi ni civil servant na nilipewa hii kazi na Governor Fernandes Barasa nimwakilishe, sababu yeye ako na agenda kwa watu wake, na akatafuta watu walio kama mimi to make sure tunakuja tuna make sure hiyo agenda 6 point agenda yake inakamilika.
Mhm. No. Aha. Aha. Mhm. No. Aha.
Kwa sasa niko kwa assignment. Assignment yangu ni Governor Fernandes Barasa atimize yale unajua alikuwa anaambia watu ni nipe kura nitakufanyia 1 2 3.
Mhm.
Moja yazo ilikuwa good governance, na mimi najua ni kielelezo cha good governance.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo mimi Jessica Weku Wesonga nikiwa hapa niko civil servant, mimi ni political appointee, yes.
Mm.
I'm a civil servant.
Mhm.
Kazi yangu ni kuhudumia wana Kakamega, ku make sure wanapata the best jinsi governor alivyo promise kwa sasa.
Mhm. Kwa sasa.
Asante.
Aya, asante sana. Shukran sana kwa kuja. Labda neno lako kwa Wanakakamega na vilevile kama ungependa kutuma salamu.
Salamu zangu ziende asante sana. Salamu zangu kwanza zifikie governor wangu Fernandes Barasa is my boss, na my colleagues executive, waziri na my chief officers kule Kakamega County.
Mhm.
Na hapa Bungoma pia niko na marafiki wako kwa government, na wasalimia sana.
Mhm.
Chief Mahanu hapa alitoka, tulikuwa naye livestock, ametoka amerudi, ameingia lands. Pokea salamu zangu.
Mhm.
Pale Kakamega wazazi wangu, babangu William Wesonga na mama Jael Wesonga pale Muhwea, Matungu sub county. Halo halo. Zaidi ya hayo kabisa, wana Kakamega, hamjamboni, tunawapenda. Kazi yetu ni kuwachapia kazi.
Mhm. Asante sana Bi Jessica Weku Wesonga. Yeye ni Wesonga ila mimi ni Songa.
Aha, dadangu wewe.
Shukran kwa kazi nzuri ambayo unazidi kuifanya, kila laheri. Na kufika hapo mtazamaji, tumefika tamati.
Asante sana.
Nimekuwa Ruth Songa, kwa heri.